Benchika sio kama ni kocha mbaya, umeelewa? Lakini je, ana uwezo wa kufufua vijana? Ana uwezo wa kuendeleza vijana? Je, ana uwezo wa kuchukua mchezaji ambaye hana jina akamtengeneza jina?
Kwa maana hiyo arudi baba mwenye nyumba.
Sijasema kama arudi. Uongozi unasema wakae wamwangalie Benchika uwezo huo wanao. Kama uwezo huo hana,
Baba aje atengeneze vijana.
tutafute kocha ambaye sio hata akija Mgunda akiongezwa na mwingine, na nasema ni makocha ambao wana falsafa ya kuwatumia vijana.
Sawa.
Sisi angalia pale Simba miaka miwili tunapoteza hela ndugu yangu, sisi yenyewe natuuma.
Na chini ya Mgunda walishinda nje ndani ugenini katika michuano ya kimataifa.
Waangalie kina Anasoka Pama, umeona yani vijana tunasajili wanakuja pale, Siasambi wamekaa, Karabaka wanakaa.
Kambi, Karabaka, Duka pale, kazi
Ina maana hii Hussein Kaze wanakaa, umeona? Kwa hiyo ina maana tuangalie makocha tunaowaleta Simba. Je, wana falsafa gani? Inawezekana kocha mzuri, lakini ni mpaka umpe Uchebe, umpe huyu, umpe huyu, umpe Chama, umpe Aziz Ki, umpe Pacome, atakupa kitu. Lakini leo ukimpa kazi, sio ukimpa Mudathiri, sio ukimpa nani, hakupi. Wapo makocha kama wapo duniani, yeye anataka wachezaji ambao tayari, yeye aende ukaunganishe. Umeelewa? Lakini kuna makocha wengine unaweza ukampa wachezaji ambao hata jina hawana, lakini akakutengenezea na ukaiona timu iko vizuri na wale wakawa na majina. Kwa hiyo Simba tutafute makocha kama Patrick Aussems. Kuna wachezaji tulikuwa hatuwaelewi pale Simba, lakini angalia wakati yupo yeye kina Kikotei, Jani, yani wale watengeneza leo ukamwona Kahata, umeona Laribwaria, umeona.
yani Kata Maria
Kwa hiyo yani tutafute kalba wachezaji kama makocha kama hao. Lakini leo tunaweza kusema Simba mbovu, Simba mbovu, lakini kumbe sisi hatujui wapi tunapotea.
kumbe yuko Saido pale.
Lakini kwa hiyo mimi nasema viongozi, huu ni muda sahihi wa kuweza kujipanga na kuitengeneza timu yetu. Sisi wenyewe haya yanayotokea sio kama hayatuumi, tunayauma, lakini pia uongozi kama uongozi sasa uwe na meno, hasa hao wanaoikosoa timu bila ya mpangilio. Isiwe ni wanachama tu, nimesema mpaka viongozi wa juu ambao waliomaliza muda wao, umeona, na wao waweze kuwapa discipline ama kuwafukuza katika Simba au kuwafungia. Mimi nasema hili swala hata Yanga limewezekana. Kina Mshindo Msola saizi hawaongei, kina Mwakalebela saizi hawaongei, hawaongelei uongozi vibaya. Sio kama eti hawa wanapenda yale yote yanayofanyika pale Yanga, sio kama eti injinia hakosei, anakosea. Lakini wewe Mwakalebela si ushakuwa na kiti, ushakuwa ndani ya ofisi, ukimuona injinia anafanya makosa, panda gari nenda. Wewe leo Rage ulishakuwa mwenyekiti wa Simba, umeona, ukimuona nani mwenzako anakosea, panda gari nenda. Lakini wewe unaita presi nyumbani kwako, umeweka kahawa yako, chai yako, na anaweza kusema mwenyekiti kazi yake kufunga na kufungua. Sasa wewe unasema hivyo na sisi tusemeje? Kwa hiyo tuheshimu uongozi wetu na uongozi pia uwe na discipline. Mambo kama haya wasikubali kuchafuliwa, hata iwe ni kiongozi ambaye ameshakuwa ndani ya uongozi. Kwa hiyo tutatengeneza Simba imara. Simba imara haiwezi kuwa uwanjani tu, yaani unatakiwa Simba iogopewe uwanjani, lakini Simba iogopewe kwenye uongozi, Simba iogopewe kwenye benchi la ufundi.
Uchebe, mimi nataka tupige na hili hapa.
Naam.
So mpira wetu sasa hizi umekuwa sana kwa kasi kubwa sana. Inasemekana ya kwamba miongoni mwa timu tajiri hapa nchini Tanzania ni Azam FC, na wamekwisha kugonga na wametoa taarifa, wanaingia katika vilabu hivi viwili, wanakwenda kuwachukua wachezaji watano kwa gharama yoyote ile watakayoitaka.
Naam.
Wameanza na Clement Mzize, wamempelekea pesa isiyopungua milioni 400. Wamegonga hodi kwa wekundu wa Msimbazi Simba, wamemuita Chama ambaye mkataba wake unafika ukingoni. Wamefika kwa Young Africans ambaye Stephane Aziz Ki mkataba wake unaelekea kuelekea tamati. Azam FC wamempa daula milioni 600 aje ajiunge, lakini akatoka huko wakamfuata tena Dickson Job kwa shilingi milioni 300, wamepeleka ofa hiyo, bado wanaendelea wanamtaka Kibu Dennis, Kibu Prosper na Djigui Diarra ndani ya klabu ya soka ya Azam FC kwa ajili ya kuimarisha msimu ujao. Unaiona Azam FC ikidominate soka la Tanzania kama katika ilivyokuwa ardhi ya South Africa?
Hiyo sioni kwa Azam. Hiyo sioni, hata kama watachukua wasinunue.
Waje wachukue, wanataka Simba watano na Yanga watano, wawapeleke pale Azam.
Wametoka wachezaji watano tu katika timu hizi. Ndio kocha wao akamwambia.
Mimi nasema vipi?
Kocha amesema kwamba namtaka Stephane Aziz Ki, anamtaka Kibu Denis, anamtaka Chama, anamtaka Mzize kama mchezaji mzawa, lakini akaenda mbali akamwambia pia namtaka Kibu Denis ndani ya kikosi cha Azamu.
Naam.
Mkinipa hawa klabu bingwa mtakwenda kufanya kitu. Na Azamu na wenyewe bila shaka wakalizungumza hilo, akasema madam kama kocha wetu ameliamua zaidi ya bilioni 20 sisi tutatoa kwa ajili ya kuimarisha kikosi chetu,
Ndio maana nikasema hilo, hata kama watawapata wachezaji wakienda pale Azam, siwezi kuliona hilo linafanyika. Umeona? Siwezi kuliona kwa sababu kwanza Azamu ina matatizo mengi sana. Azamu ina matatizo katika uongozi wake. Azamu pia ina matatizo katika falsafa yake ya uchezaji. Kwa hiyo ina maana hao wachezaji wanaweza wakaenda pale, lakini usilione lolote linaloweza kufanyika. Nilitolea mfano hapa nikakwambia unawezekana ukapata kocha akawa na wachezaji wadogo tu na akafanya kitu. Kwa hiyo Azamu, timu ya Azamu iliyosajiliwa msimu huu, umeona ile timu ya Azam, yani acha kuongezwa wale wa timu ya Azam.
ikiongezwa na wale.
Kama kwa mfano unaenda kuipeleka pale Yanga na ile Yanga ya Aziz Ki na Pacome unaenda kuwapa Azam, mimi nakwambia ile timu ya Yanga ambayo iliyokwenda pale kwa Azam, umeona kina Pacome kina Aziz Ki, na ile timu ya Azam iliyokwenda pale Yanga akaishika Gamondi, wale Yanga waliokwenda Azam wanapigwa nje ndani. Azam wana vijana, wana kasi, wanacheza mpira. Lakini je, Azam uongozi wao uko imara?
Si unaona sasa hivi nafasi ya pili?
Umeelewa? Nafasi ya pili bado.
Hebu tuzungumze mpira, tuzungumze mpira.
Mpira ndio unakuwa nakwambia ndugu yangu.
Wakati kocha anakuja alisema anataka miaka 3 tu aitengeneze timu, na ndivyo hivyo ambavyo alikuja Azam FC.
Ndio.
Mwalimu Dabo aliwapelekea ofa, akamwambia namtaka yani Kibangara, akawapa milioni 200 akatolewa. Wakaenda wakapelekewa vile vile, tunamtaka Faisal, akapelekewa, akamwambia bado nataka kuna vijana kama kina Aziz Ki.
Ndugu yangu nikupe kitu kimoja. Hakuna Azam iliyokuwa mzuri kama ile ya Kicheche. Lakini hata makundi ya shirikisho haijawahi kwenda. Umeona?
Na Azamu hilo mfunga Yanga
Hata Azamu hii hapa, yani msimu huu tulitarajia
ambayo wewe umefungwa nje ndani, Azamu hii imechukua alama 4.
na mimi naweza nikachukua 4 kwa Azam. Nishachukua moja, mechi inayofuata naweza nikachukua 4. Na maana nikakwambia vipi? Kwa Azamu bado Azam kwanza wanatakiwa kwanza warekebishe kwanza management ya uongozi, waweke sawa. Unajua ndani ya Azam kuna wengine viongozi wao wanaipenda Simba, ndani ya Azam kuna viongozi wengine wanaipenda Yanga. Hilo ndio linalowafelisha. Lakini jengine, unajua mshabiki ni mchezaji wa 12. Hii Simba na Yanga mara nyingi inabebwa, muda mwingine inabebwa na mshabiki. Azam kama wanataka hivyo wafanye vizuri kwanza, ndani ya miaka 3 waache ule mambo ya Usimba na Uyanga, watengeneze timu yao. Wakishatengeneza timu yao wachukue vikombe ndani hapa, na halafu sasa wakishachukua vikombe ndani, sasa utakuja kuiona sasa mashabiki ambao vijana wanaipenda Azam. Unakwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba na Azam, umeona nusu Azamu nusu Simba. Hapo ndo utakuja kuiona sasa Azamu inaenda kufanya vizuri.